Wote hao hamna anayecheza makundi. Wote hao hamna atakayecheza makundi.
Hata shirikisho.
Hakuna mashindano yote ya CAF msimu huu. Mimi maneno yangu shaka siogopai kuongea. Mimi najua mpira. Msimu huu timu inayocheza makundi mashindano ya CAF ni Yanga peke yake.
Asante.
Basi.
Na Yanga jamani.
Mtani umemkatia tamaa hivi?
Hamna timu ndugu yangu. Tete ya maji. Au nafikiri kule au Libya watakuwa na tatizo la ITC wafungiwe. Kwamba nyie saba msicheze. Kule boli kweli hamna janja kule. Twende utakuja kuona makundi ataingia Yanga peke yake. Basi.
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Triple C malizia.
Assist 3 triple C.
Assist 4 shekhe, unapunguza moja.
Nne nne we nne.
Assist 4 na goli moja.
Iliwahi kutoka.
Assist 4 na goli moja. Nimetoka kuambia wenzako hapa. Kama sio mwezi huu wa 9, hautaisha mwezi wa 10. Makolo wataanza kukiri kwa vinywa vyao wenyewe tena mchana wa jua kali kwamba wanamisi mno Clatous Chota Chama. Na kuhakikishia leo nimesimama hapa.
Zile kelele za mzee hatutazisikia.
Hawa watu wamezoea kupelekwa pelekwa shekhe. Wamezoea kudanganywa. Uhalisia wa mpira hauko hivyo. Sisi tulivyokwenda kumchukua Chama kwenye timu yao, tulikwenda kumchukua mchezaji bora kwenye historia yao kwa kipindi cha miaka 20. Hilo hawakuliona na wakadanganya watu kwamba tunatoa watu wazee tunaleta vijana. Tunawaona hao vijana sasa. Wameleta pale VPN moja, yani mpaka saa hizi wanachama wa Makolo wameanza kugugo. Kweli huyu Chazi ni MVP? We, sio nenda Google kaangalia hilo swali nakwambia. Limeulizwa mara ngapi? Hawaamini huyu ni MVP au ni VPN.
Sio kwamba apewe muda.
Eh?
Sio kwamba apewe muda.
Mchezaji mzuri anapewa mpira ndugu yangu, muda anapewa mke tu. Umvumilie. Kwenye mpira hamna mambo ya kupeana muda. Mchezaji mzuri anapewa mpira acheze. Muda upo kwenye ndoa, mpe muda mkeo, mpe muda mmeo, mvumiliane.
Ya.
Hamna mambo hayo ya kwenye mpira huko.
Kweli ni kweli ni kweli.
Kila mtu apambane na yake. Sasa mwisho wa siku unasikia mbili. Oh.
Safari ya Azam B.
Kichekesho kingine hicho unanipa ndugu yangu. Hem, tuwasikitikia mara ya mwisho.
Waliweka bonus kubwa mezani milioni 230.
Jitihada zidi kudra kaka. Wala hata wangewekewa dunia.
Unadhani ile wanakoma?
Wameipata kodi kaka. Wameipata kodi ya kutoka mapema sasa. Unajua huku Champions League ndugu zangu ni kugumu. Ndio maana huku Kolo hayupo. Huku ni kugumu. Usimchukulie mtu poa. Ile shughuli inabidi waimalize hapa hapa. Mechi ya kwanza hapa hapa. Waimalizie hapa hapa. Kile mechi hapa mmecheza kwa uoga. Mimi nitakwambia mimi sasa nije kitaalam sana nikwambie shida ya Azam. Kitaalam kabisa sasa. Nikwambie kitaalam bwana Rama. Umeona hii mechi ya hapa ya nyumbani? Azam walikuwa na shida kama mbili tatu hivi. Hii hapa. Ya kwanza walikuwa wanacheza kwenye pressure kubwa kweli kweli. Pressure ipo juu kweli kweli. Yaani ina maana kwenye discussion zao wakati wanajiandaa na mechi 70 to 80% ya mazungumzo yao walikuwa wanazungumza kumbukumbu za nyuma. Tumeshawahi kutolewa, tufanye mzao, unajua zile. Kwa hiyo wanatengeneza hofu kwa watu. Namba mbili hapa tactical hawakuwa sawa. Hapa ile mechi, yaani siwezi kuielezea hiyo kiufundi, nitawafungulia kodi. Lakini hawa pia kiufundi hawakuwa sawa. Kwa hiyo mimi mechi hii ya Rwanda leo ndio maana nikaa nasisitiza tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua si tumewaona APR vizuri, nikasema hii mechi tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua APR akiwa kwake, pressure ya mashabiki watakaopata, intensity ya mechi na tactical Azam wanapocheza, nilijua kuna shida. Yaani season hii kuna shida moja ya kiufundi. Siku nikiwa kwenye furaha nzuri nitaieleza, lakini msimu huu kuna shida moja au Ibu anitafute au Zaka anitafute, nitamuelezea. Kuna tactical, kuna shida moja ya kiufundi wako nayo. Hao ambao wapo kileleni sasa hivi wa screenshot kabisa msimamo. Alafu hizo picha wapeleke picha mbao wakawatengeneze kabisa kumbukumbu. Tukianza si kucheza, tutarudi kwenye nafasi yetu pale.